الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika kitabu Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bil mu'minat tunaondokea katika sehemu ya 9 kama ambavyo Al-Imamu Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala amepangilia katika kitabu chake hiki Al-Faslu At-Tasi'u, kipengele cha 9. Na kipengele hiki kinazungumzia ahkamun takhtassu bizawjiyati, hukumu ambazo zinahusiana na undoa baina ya mke na mume, wa inhaiha, na katika kuzikamilisha hukumu hizo kama ambavyo wanawavyuoni rahimahumullahu ta'ala wamezitaja. Leo tunaondokea katika maneno ya al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akiwa anasema: waqala al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, na akasema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fil Hadiyi an-Nabawi, katika kitabu chake ambacho kimepewa jina Al-Hadiyu An-Nabawiyu, muongozo wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Huko katika kitabu hiko amesema mubayyinan, hali ya kuwa ni mwenye kubainisha manafi aljimai, manufaa ya tendo la ndoa ambayo yanapatikana kwa mke na mume endapo litafanyika lile tendo la ndoa lile, manufaa gani ambayo yanapatikana pale mpaka watu wakiri wakubali kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amefanya jambo kubwa sana la kuweka mke na mume na kujalia kuwa liwe linafanyika tendo la ndoa baina yao wao wawili. Mna manufaa makubwa mle yanapatikana kwa upande wao. Basi anasema mubayinan, hali ya kuwa ni mwenye kubainisha manafi aljimai, manufaa yanayopatikana katika kile kitendo cha ndoa, alladhi, jimai ambayo tendo la ndoa ambalo huwa ahadu maqasidi zawjiyati, hilo tendo la ndoa hilo, huwa tendo hilo ahadu maqasidi zawjia, ndiyo mojawapo katika makusudio ya ndoa. Ndoa makusudio yake ni mengi kama ambavyo yanashuhudiwa kwa macho na yanaelezwa katika vitabu. Sio makusudio tu kule kukaa mke na mume tu akawa nalala tu kama la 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 la. Miongoni mwa makusudio makubwa ni kule kuilea jamii, kuikuza mpaka ikafikia katika mazingira yaliyokuwa bora kabisa, zipatikane familia zilizokuwa bora. Kwa kupitia familia hizo ndiyo dunia iwe na ustaarabu. Zikikosekana familia bora zenye kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, ustaarabu utaondoka tu, halafu watu wabakie kusema dunia imeharibika. Nani kaiharibu dunia? Dunia iko vile vile. Wanaoiharibu dunia ni wakaazi wanaokaa katika dunia. Waliokuwepo vile walikuwa wanajifahamu, ndiyo maana dunia wakati huo ilikuwa inakwenda katika level ambayo inapendeza kibinadamu. Sasa imekuwa wanaoishi duniani wanaishi ovyo, hawajifahamu. Hao ndio wamekuwa wanasema dunia imebadilika. Haikubadilika dunia bwana, wamebadilika wakaazi wa ndani ya dunia, kwa sababu hawajifahamu wapo hapa wanafanya nini. Basi akasema Kuelezea manufaa ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ambalo ni moja katika makusudio ya hiyo ndoa, lifikiwe hilo. Fa innal jimaa, kwa hakika tendo la ndoa, wudhi'a, limewekwa, tendo la ndoa limewekwa, fil asli, katika asili, sababu ya kuwekwa kwake, li thalathati umurin, kwa ajili ya mambo matatu. Hiya maqasiduhu alasliyatu, hayo mambo matatu hayo ndiyo makusudio yake ya asili. Tendo la ndoa kiasili limewekwa kwa ajili ya mambo matatu, na mambo matatu hayo ndiyo makusudio hasa ya hilo tendo la ndoa aslan. Ahaduha, mojawapo, hifdhun nasli, ni kukihifadhi kizazi kisipotee bure bure. Limewekwa hili tendo la ndoa, ndoa imewekwa, kisha ndani ya ndoa lifanyike tendo la ndoa ili kizazi kihifadhike kisipotee bure bure, lisiwe jitu mitoto linakwenda kuyamwaga chooni tu. Hawa watoto hawa kawamwage pahala wanapostahiki ili kizazi kihifadhike barabara. Na wakati mwingine imewekwa ndoa na tendo la ndoa ndani ya ndoa ili kulinda nasabu. Ndiyo maana akasema hapa hifdhu nasli, kukihifadhi kizazi, watoto wawe wanakuja duniani kwa mpangilio aliyoutaka Mungu. Huyu baba yake awe huyu, akifa amrithi babake. Asiletwe mtoto duniani kinyume na mpangilio aliyoutaka Mwenyezi Mungu, kizazi kinafisidika. Kwa hivyo tendo la ndoa liendewe vile kisheria ilivyotakikana, hapo ndio kizazi kimehifadhika. Bila ya hivyo, hata kama watoto watakuwa wanaletwa duniani lakini kwa njia isiyokuwa ya ndoa ya kisheria, maana yake kizazi bado kinachafuliwa, kinachafuliwa kabisa kabisa. Kwa hivyo jambo la kwanza anasema hifdhu nasli, kukihifadhi kizazi. Pili, wadawamu an-nawi ila an tatakamala al-idda allati qaddara Allahu buruzaha ila hadha al-alam, na kudumu aina ya jamii ya kibinadamu, kwa sababu kama ingelikuwa binadamu hawazaliani, manake wale waloumbwa, manake ilibidi Mwenyezi Mungu aumbe, kaumba binadamu 200. Hao 200 wote wameumbwa hao, kama hawazaliani watakufa. Wakishakufa manake hakuna tena binadamu. Kwa hivyo vipi hiki kizazi kitadumu? Ndiyo lipatikane ilo tendo la ndoa, iwe kizazi kinazaliwa, wadawamu naui, na kudumu ile aina ya jamii ya kibinadamu. Ng'ombe wanazaliana, wanadumu, ndo mpaka leo unaona, kwa sababu wanazaliana. Tunakula ng'ombe kila siku, tunakula ng'ombe kila siku, bucha nyama ng'ombe. Samaki nao kila siku wanavuliwa, sijui kitu kadha kadha, kwa sababu wanazaliana. Ingelikuwa hakuna kuzaliana, maana yake nini hapo? Maana yake ingelikuwa shamalizika zamani. Kwa Mwenyezi Mungu kaweka hiyo ili hii jamii ya kibinadamu hii idumu, ila an tatakamala, mpaka pale itakapokamilika aliddatu, idadi, allati, idadi ambayo qaddara Allahu buruzaha, amekadiria Mwenyezi Mungu kudhihiri kwake. Hiyo idadi Mwenyezi Mungu tayari kashakadiria hapa duniani toka mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu, vidhihiri viumbe vya idadi kadhaa, milioni kadhaa, bilioni kadhaa. Basi viumbe hivyo mpaka ifike kukamilika, maana yake lazima lifanyike hili jambo la jimai ila hadha alalam, kwenye ulimwengu huu. Hiyo ndiyo katika makusudio ya hilo tendo la ndoa. Jambo la kwanza hilo. Jambo la kwanza ni lipi? Hifdhu nasli, kukihifadhi kizazi, wadawamu naui, na kudumu aina hii ya viumbe wa kibinadamu wadumu hapa duniani, ila an tatakamala, mpaka pale itakapokamilika aliddatu allati, ile idadi ambayo qaddara Allahu buruzaha, amekadiria Mwenyezi Mungu idhihiri Kudhihiri kwake idadi hiyo ila hadha alalami, kwenye ulimwengu huu. Hiyo ni moja katika manufaa au makusudio ya asili ya hilo jambo la ndoa na lile tendo la ndoa lenye lilofanyika mle ndani. Jambo la pili anasema ikhrajul ma'i alladhi, ni kuyatoa yale maji ambayo yadhuru ihtibasuhu, itadhuru kuzuilika kwake. Endapo yatazuilika maji hayo yakabakia ndani ya mwili wa mwanadamu hayatoki, yatamletea madhara. Wahtiqanuhu, ihtiqan kuhifadhika na ihtibas, yani Kiswahili chetu ni kifupi, utakuja kwa maana moja. Maanake alhiqnu ni kuhifadhi kitu ukakidhibiti ukakifungia pahala hivi, ihtiqan. Kadhalika hiyo alhabsu, alhabs ni kufunga kitu pahala hivi. Ndio maana ukasikia kuna pahala kule jela inaitwa mahabusu. Mahabusu ni neno la Kiarabu, Waswahili wameliiba katika Kiarabu, asili yake ni ismu maf'ul, mahbusun, mtu aliyezuiliwa, yupo kizuizini. Kwa hivyo Waswahili wakachukua mahabusu, mahabusu mpaka leo. Kwa hivyo ikhraju almai alladhi ni kuyatoa yale maji ambayo yadhuru ihtibasuhu, itadhuru kule kuzuilika kwake, wahtiqanuhu, na kuhifadhika kwake, bijumlati albadani, katika jumla ya mwili wote. Anaweza mtu akafikia pahala, mwanamke au mwanamme, akafikia pahala akaumwa ugonjwa huo mpaka watu wakaulizana. Wakati mwingine mtu huingia wazimu kabisa, au wakati mwingine mtu huonekana anafanya mambo ya kitoto, mtu mzima miaka 20, 22, 23, 30, lakini mambo yake hamkani hamkani, haeleweki. Hili jambo kweli la kufanya wewe mtu mzima, we umetoka ndani, umevaa nguo, umetoka, fua linakuning'inia hapa, mtu mzima wewe umeshindwa katoka huko anafua linamning'inia hapa, katoka ndani huyo kwenye kioo kaje kujitazama, sio katoka vipi, ana mapunji ya wali, sio mambo mtu anafanya hayafahamiki, mtu mzima. Wakati mwingine sababu inakuwa ni kule kuwa kuna ule uji umejirundika ndani ya mwili, ule uji unatokota ule ule ukijirundika. Wakati mwingine unaweza ukamuona mtu mgonjwa, mgonjwa anaumwa kweli kweli, akienda hospitali daktari akimtizama anamuuliza, una mke wewe? Ah, mie sina mke. Basi haraka haraka pale huwashauri watu wake, huyu kinachomsumbua ni huu uji uliomo ndani ya mwili huu, umoto huu unatakiwa utoke huu. Vipi? Kamtafutieni mke haraka mumpe. Na naam, akipewa mke anaonekana ni mtu mmoja ambaye katulizana kabisa, hana tena yale magonjwa kila siku baridi. Ehe, kabisa. Wakati mwingine unaweza ukawa unasoma vyuoni huko, unasoma na mtu yeye kila siku anajifunika, haijulikani siku za baridi, haijulikani siku za joto. Wakati mwingine mwalimu yuko darasani, yeye anaomba udhuru wa kutoka, atoke darasani, huyo anakwenda kulala, kaumwa kaumwa kaumwa. Siku alipoozeshwa yakapotea yote yale, kwa sababu ilikuwa kuna uji unatokota ndani ya mwili kule, kila ukikaa unatokota ule. Nachunguza wewe, wanawake wengi ambao nyumbani wana matafrani wakali wakali kila wakati, wakikosa hiki kitu, wakikosa hiki kitu. Na hili jambo wanaume wanatakiwa waache upumbavu. Wanaume wengi wana upumbavu, wakirudi majumbani mwao, wale wanawake wao wakifanya nao tendo la ndoa, hawahakikishi mwanamke uji umemtoka ule. Ukibakia ule, maana yake unamsababishia madhara, lazima utoke. Kivipi? Wakati unafanya tendo la ndoa ndo unauvuta taratibu ule, unauvuta unauvuta unauvuta, ghafla kabla haujatoka ushatoka sehemu yake ya asili, upo kati na kati ya njia, bado hajafika, we unamwacha njiani. Hapo ndo madhara yanakuwa makubwa zaidi. Bora hata usingemgusa ukamwacha ubakie huko huko kwenye ghala lake Mwenyezi Mungu alikouweka, ubakie huko huko. Ikisha kwanza kuchokonoa, unauvuta unauvuta mpaka analeta tamaa kwamba huu utatoka, kisha unamkatisha njiani, we huyo ushamaliza, alafu ukishakumaliza miguu juu, umemaliza miguu juu huyo, basi nisaidie na mia, bana nimechoka sasa hivi. Wewe hapo ndo shuhudia watoto wako asubuhi watakavyokula vibao. Anaamka mwanamke na mahasira kila wakati, na kama ni mwalimu wa skuli watajuta watoto.
Mwalimu wa skuli akiingia achezesha vibao, kitu si kitu, kachezesha fimbo. Tatizo nini? Muhamedi nyumbani kaharibu mambo jana usiku, ndo kamtia hasira huyu. Hili jambo wanaume wengi wana upumbavu huu. Nasema wana upumbavu huu kwa sababu sivyo ambavyo mwanamme anatakiwa awe. Mwanamme anavyotakiwa kuwa ni kuhakikisha kwanza mwenziwe mke wake anafika pahala ndipo, kisha baadaye hapo na yeye tena muda wowote anaweza kumaliza safari yake. Sio mwanamme mzima unafika pale unamaliza wewe safari yako, alafu huyo hujali wala hubali. Wanawake wengi hayawatoki haya maji, na hii ndiyo sababu ya wanawake wengi kwa jeuri. Asikwambie mtu, mwanamke ukimfikisha pahala pale atakuheshimu kuliko yoyote. Na ndio utaona kuna baadhi ya wanawake wanaume wao wanawapiga mpaka anakuwa na madonda, ana madonda mpaka anakwenda kuyauguza kwao, lakini siku mbili tu akikosa kile kitu anaanzisha tifu nyumbani kwao, nataka kurudi kwa mume wangu, mpaka watu wa majumbani mwao, wewe una wazimu we si umekuja hapa ubera ubera, we tizaa jicho lilivyovimba hilo, madonda hayajapoa tena wataka kurudi huko, ugomvi. Kuna kitu anakikosa anakipata kule, siku mbili kukaa hapa nyingi. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanaweza akaenda akakaa makwao mwezi mzima wala asiwe na habari, kwa sababu hajui kile kitu kiko vipi. Na hilo jambo linasababisha matatizo makubwa, na ndiyo maana baadhi ya watu utawakuta wana mapesa mengi, mwanamke anafanyiwa kila kitu ndani ya nyumba, lakini unakuja kushangaa kaibiwa na muuza dagaa kabisa. Yule muuza dagaa anayekuja kupiga hodi, nimekuja na samaki, muuza mikate, sijui muuza mboga, mpaka watu washangae, oh, wewe umekosa nini? Alafu jana dume linauliza umekosa nini kwangu we? Unakula unavaa, kwani kaja kula hapa huyu? Kuna kitu kilichomleta hapa ambacho kubakia kwake katika mwili kinamletea madhara, hakipati. Tahamaki mvuvi ndo anayejua kukishughulikia. Mvuvi anachukua bibi la Kiarabu bwana, limenyooka kama wala Kipemba, safi jeupe hivi. Mvuvi anajisifu na kula na bosi sawa sawa kabisa. Ndio haya matatizo baadhi ya wakati wanaume wanayasababisha wenyewe. Hakikisha ukiwa mwanamume umekabidhiwa mke, basi hakikisha unafanya kile ambacho kinatakiwa kufanywa. Kwa nini? Kwa sababu ikhraj neema katika makusudio aliyoyaweka Mwenyezi Mungu ya hili tendo la ndoa, wewe uoe, kuna vitu Mwenyezi Mungu kaumba humo ndani ya mwili kwako wewe na kwa mwanamke, lazima ikifika wakati vitoke. Wewe uoni wanawake wengi wari ndo wanopandisha pandisha mashetani kwenye vituo vya kusomea humu, nenda utakuta vitoto vidogo vingi vijarijari, havina shetani, havina lolote, vinataka ile kushikwa shikwa tu na wale mashehe, basi anaona raha ye. Asubuhi anafungua yeye kile kituo cha kusomewa kile, yuko mwanzo, daftari anapewa yeye, ndo mwandikaji jina, na anafunga yeye. Wakati mwingine binti mdogo hivi miaka 18, 19, 20, wakati mwingine anambia kapandisha shetani yuko maporini, yuko masingini, kamdakeni. Si kwamba ana shetani, anaanzisha tifu, anajua hapa wanawake hatuweza kunikamata, wanaume ndo watakuja watambua, mshikeni. Basi ile kushikwa shikwa na wanaume, mara kakamata huku, makajiberua, nkamate hapa, nkamate hapa, yote ile ni kwamba ana uji unamhangaisha. Uji umoto, wewe ushaona wewe ukinywa uji unavyokuwa umoto. Sasa ule unakuwa unatesa zaidi katika mwili kuliko ule uji unaokunywa kwenye kikombe, ule unahangaisha. Anahangaika wewe, kapandisha mashetani, si kwa alolewa tu. Kisha watu wanadai kujidanganya, alhamdulillah, Mungu mkubwa, kaolewa tu, shetani limepotea. Kumbe sasa ule uji unatolewa. Sasa hii iko, watu wachunguze sana, hakuna Mungu mkubwa wala nini. Mambo haya yako hivyo, ukibakia unadhuru, ukibakia unadhuru. Basi na hilo jambo amelitaja, wamelitaja wanaovyuoni. Anasema katika makusudio ya asili ya tendo la ndoa, anasema athani, jambo la pili, ikhrajul ma'i alladhi, ni kuyatoa yale maji ambayo yadhuru ihtibasuhu, itadhuru kuzuilika kwake yale maji, wahtiqanuhu, na kuhifadhika kwake, kubakia kwake, bijumlatil badani, katika jumla ya mwili. Lazima yahakikishwe hayo maji yanatoka, kike kiume, yanashughulikiwa vizuri. Jambo la tatu, qadha'u alwatari, ni kukidhi ile haja, yani haja ambayo kila binadamu anakuwa nayo.
Hiyo iko wazi kabisa. Ikifikia level fulani, mwanamme anakuwa na haja hiyo ya kuwa na mtu mwanamke wa kuishi naye, ile haja ya matamanio ya kimapenzi, moyo unapenda. Kwa hivyo ile haja Mwenyezi Mungu kaijalia pale, miongoni mwa makusudio, nenda ukakidhi ile haja yako. Wapi? Kwa mkeo. Qadhaul watari, kukidhi ile haja ya kimatamanio ya kibinadamu. Wanailu alladhati, na kupata ladha. Iwe kuna kipengele katika maisha yako wewe ushapigika, ushateseka, unatafrani, basi kuwe kuna ladha maalum ambayo ukiifikiria hiyo, hatimaye ukiipata iwe inakutuliza, inakusahaulisha kabisa kwamba wewe ni fundi mjenzi unabeba matofali kazi ngumu, kwamba wewe ni mchokoa makaro, kwamba wewe kazi zako kadha kadha, unasahau kabisa. Unaweza ukawa unajiona wewe ndo mfalme kuliko wote, na hususan ukimpata yule anayejua kukupa ile ladha, ndo kabisa unasahau kwamba wewe ni fakiri kuliko wote katika mji huu, bali unaweza kufika wakati ukajiona kwamba wewe ndio tajiri kuliko wote katika mji huu. Kwa nini? Kwa sababu unaipata ile ladha ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameiweka. Narudia tena, kuna watu wanawanyima wake zao kitu hiki, na ukitaka mwanamke akuheshimu, akuheshimu kadiri ya kukuheshimu, hakikisha hiki kitu. Atafanya vurugu zake we dakika 5 tu, ukinuna wewe, yeye akisha kuanza kufikiria nitakosa kitu fulani, basi tayari utamkuta anarudi chini mwenyewe. Na ukitaka akuone mpumbavu, asikuheshimu, akuone we na wengine nyote sawa sawa, basi usimfikishe kuipata ladha hii kabisa ya kutoka yale maji. Anasema wanailu ladhati, na kuipata ile ladha aliyoiweka Mwenyezi Mungu, watamattuu binni'mati, na kustarehe kwa ile neema aliyotupa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ya mke na mume. Mke astarehe kwa mumewe, ahisi kwamba nimeolewa sasa hivi ninashikwa na mume, na mume astarehe kuitumia ile neema pale atakapohisi sasa hivi nimemshika mke, nimeshika pahala fulani. Hiyo inaitwa atamattuu binni'mati, ni kule kustarehe kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametupa. Hayo yalikuwa ni maneno ya al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu Taala, na utashangaa mwana wa chuoni huyu anayazungumza mambo haya katika zama hizo. Hakuna wana biolojia wala hakuna wana kadha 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 kadha. Anayazungumza maneno haya, anasema ndoa bwana, makusudio yake imewekwa hivi ili ujue kwamba ukipewa mke Mwenyezi Mungu akupa neema kubwa, na kuna mambo unatakiwa uyafikie wewe kuyafanya. Usipoyafikia ndoa yako inayumba, na kila siku vitawekwa vikao, kila siku mambo hayeshi, kwa sababu kuna mambo hayakai sawa. Mwanamke anayekipata kitu hichi hana haja na kikao cha mtu, atavumilia mangumi, atavumilia mabao, kimya anataka kwa mumewe, mpaka watu wanajiuliza kampa nini yule, mbona hana mbele hana nyuma, mbona uso wake kama nguzo ya kitu kadha kadha, mbona wewe unaona uso, mwenzio anaona vyengine. Wewe unaona sijui mweusi, mwenzio anaona vyengine. Yote anaweka pembeni, kuna kitu anakipata pale. Hicho ndo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekiweka, na Sheikh anakizungumza hapa, atamattu bin ni'ma, ni kustarehe na ile neema ambayo Allah Tabaraka wa Taala ameiweka pale. Sasa anasema al-Imamu al-Fauzani, fazawaju, basi hili jambo la kuwa na ndoa, azawaju, kufunga ndoa, fihi, ndani yake, manafiu adhimatun, kuna manufaa makubwa sana. A'dhamuha, kubwa zaidi kuliko yote. Ndoa ikianza kuzungumzwa, manufaa yake ni manufaa makubwa sana, lakini katika hayo manufaa yote ambayo ni makubwa, a'dhamuha, lililokuwa kubwa zaidi kuliko yote, wiqayatun minaz zina, ni kulindwa na kuhifadhiwa kutokana na jambo la uzinifu, jambo ambalo hatari yake ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu kuchukua pande lake akenda akaliweka pande ambalo si halali yake, na ikafikia wakati waliyadhu billah akamwaga yale maji ya uzazi pahala ambapo sio pake, si halali kuyamwagia pale, akayamwaga ndani mule. Do, ni pahala pamoja pazito sana panapomkasirisha Allah tabaraka wa taala. Imekuja katika mapokezi, jarimatu zina yahtazu laha arshu rrahmani ghadaba, Tendo lile la uovu wa zinaa huwa inatikisika arshi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya jambo lile, kwa ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Arshi. Arshi nini? Arshi ni kiumbe kikubwa cha mwanzo katika viumbe vyote unavyovijua alivyoviumba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Arshi ndio kiumbe kikubwa kuliko vyote. Itoshe kuwa arshi ni kiumbe kikubwa, imekuja katika riwaya, japo hiyo riwaya ina udhaifu ndani yake, baadhi ya wanavyuoni wameitilia maneno. Malaika mmoja alimuomba Allah Tabaraka wa Taala ampe umri wa miaka 100,000. Spidi ya kutembea, spidi ya malaika 100,000. Maana malaika spidi yake kule kupesa na kupesua, anaweza akatoka mbinguni akadunda kwenye ardhi karudi. Wewe umepesa umepesua kisha rudi mbinguni. Zile mbawa ambazo Mwenyezi Mungu kawapa malaika haraka sana. Fasabihati sabhan fasabiqati sabqa, wanaogelea kwa spidi ya ajabu hapo katika anga, wamekwenda huko wamekwenda huko kutekeleza zile amri za Mola wao Tabaraka wa Taala. Sasa akiomba spidi ya malaika 100,000, manake plus ile yake yeye moja plus na wengine 100,000, spidi ya kimalaika, sio ya gari, sio ya ndege, spidi ya kimalaika 100,000. He, na nini na nguvu za malaika 100,000, changanya kina Jibril 100,000, nguvu za kimalaika. Anaulizwa yote ya nini hayo? Anamwambia nimeitizama hii arshi yako ya Rabbi, nikaiona sijui mwanzo wake wapi, sijui mwisho wake wapi. Sasa nikatamani angalau niwe na spidi ya ajabu, niwe na nguvu. Maanake lazima ukitaka kulipasua anga ili uwe na nguvu. Ukiwa mwepesi mwepesi linakupepesua hivi. Uangalie ukiwa unaendesha Vespa kama mwepesi mwepesi hivi, kikupiga upepo unayumba yumba hivi. Lakini kikiwa chombo kiko madhubuti hivi, basi kinakuwa kinapasua ile hewa. Basi apate nguvu za kuweza kupasua ile anga na kwenda kwa spidi, na umri wa miaka 100,000, yani ende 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 ende. Basi akapewa, akaambiwa hutofanya kitu, akasema ya Rabbi natamani, natamani tu. Basi akapewa. Basi baada ya kupewa akaanza safari, na starting point yake ilikuwa ni kwenye Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ndio huo mkunazi ambao matendo ya viumbe wote yanamalizia hapo. Tunatenda matendo sisi, yanapandishwa yanafikia hapo kwenye huo mkunazi huo. Kuna baadhi ya wapumbavu wanasema hatumwogopi Mungu, mkunazi wenyewe tushaukata huko. Wapo watu wanasema maneno kama hayo. Allah tabaraka wa taala awape uongofu. Huo mkunazi upo bwana, na hapo ndo anafikia matendo ya watu, kama Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alivyothibitisha akasema, inda sidrati almuntaha. Basi yule malaika akaanzia pale, ndo spidi yake akaanza hapo, akenda kwa spidi ya malaika 100,000, kwa nguvu za malaika 100,000, muda wa miaka 100,000, akenda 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 na kwenda mpaka ilipomalizika ile, akajikuta kasimama. Miaka imekwisha, spidi ile ikaishia pale pale na safari yake ikaishia pale pale. Basi akigeuka nyuma, anatizama nimekata masafa gani toka nilipotoka mpaka hapa nilipo, miaka 100,000 kwa spidi hiyo ya ajabu. Basi anauona Sidratul Muntaha hiyo hapo, ndo katembea miaka 100,000, masafa yote aliyoyakata, ule mti ambao ndo starting point yake, ndo safari imeanzia pale, anauona huo hapo. Maana yake nini? Kwa masafa yote yale aliyokata hajagusa chochote katika arshi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Vile arshi ilivyokuwa kubwa, yani haujulikani ukubwa wake. Ndiyo mwenye Mtume anasema mfano wa ukubwa wa mbingu ya pili kwa wingu ya kwanza ni sawa sawa kuchukua pete ukasimama kwenye ufuko wa bahari ukairembea hivi kwenye changa lile la baharini pale, ukiirembea kwa nguvu, bila shaka hutoiona tena imezamia wapi kwenye lile changa. Ndiyo mbingu ya kwanza ukubwa kwa mbingu ya pili, sawa sawa mbingu ya kwanza kipete ukiirusha kwenye mbingu ya pili, na mbingu ya pili kwa ya tatu ni hivyo hivyo, na ya tatu kwa ya nne ndo hivyo hivyo, na zote kwa zote mpaka ya saba. Na hizo mbingu zote hizo ni sawa sawa ukichanganya ukubwa wake, umekamata pete umeirusha kwenye mchanga, ukilinganisha na arshi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ni kiumbe kimoja kikubwa cha ajabu. Usivute picha aliyekiumba kiumbe hicho ni mkubwa kiasi gani, unaweza ukaingia wazimu. Sasa yule malaika akakaa analia pale, ibidi alie kilio kikubwa sana, sijafanya lolote kwa juhudi zote zile, mti huu hapa miaka yote nakwenda tu, ndo hapa hapa niko, Ndio. Ghafla pale akapita katika mahurul ain kutoka peponi, wale wanawake peponi. Anapita anamuuliza yule malaika, unalia nini? Mbona lia hivyo wewe malaika, umekaa hapa wewe una shughuli unalia hapa? Anamwambia nalia kwa sababu, akampa ile kesi, mimi nilimwambia Mola wangu kadha kadha kadha, nahitaji kadha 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 kwa ajili ya kadha kadha kadha, sasa ndo ninajikuta niko hapa hapa. Akamwambia sasa, unajua nikupe habari we, unajua yale masafa yote uliyotembea miaka yote kwa spidi yote ile, unajua umekata kipande gani wewe uko peponi? Katika sehemu atakayopewa Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, hujakata hata robo ya sehemu atakayopewa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Mwendo wa miaka 100,000, spidi ya malaika 100,000, nguvu za malaika 100,000, masafa masafa masafa. Anaambiwa ndo kwanza umechukua kidogo katika pepo atakayopewa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Bila shaka ni pepo kubwa ya ajabu. Haya ni mambo, hii riwaya imekuja ambayo wanavyuoni wengine wameitia illa ndani yake, lakini yatutengenezea taswira hilo jambo ni kubwa kiasi gani. Sasa hiyo arshi hiyo na ukubwa wote huo huwa inatikisika, inatetemeka, inataka kuvunjika pale mtu anapokuwa anatenda ule uovu wa zinaa. Vuta picha, zinaa inatendwa katika ulimwengu mara ngapi? Maanake kwa ukitizama tathmini, kila dakika, kila sekunde zinaa inafanyika. Ukiangalia katika miji yetu, miji mingine, huko kwingine usiku, huko kwingine mchana, huko kwingine asubuhi, alimradi kila pahala ukizunguka midanguro imejaa. Huwezi kukosa dakika ambayo haifanyiki zinaa ulimwenguni. Huwezi kupata dakika ambayo haifanyiki zinaa ulimwenguni. Hii yamaanisha nini? Ikiwa itaswihi hiyo riwaya, maana yake hiyo arshi ya Mwenyezi Mungu inatikisika kila wakati, iko hivi, zile hasira za Mwenyezi Mungu kila katika, make huyu anaitikisa, huyu anaitikisa, huyu anaitikisa, huyu anaitikisa, huyu anaitikisa. Basi ikawekwa ndoa ili kuepusha ghadhabu za Mwenyezi Mungu za kiasi kama hicho, mpaka arshi inatikisika, inataka kupasuka. Basi ukaambiwa ingia katika ndoa uepukane na janga kama hilo. Ndo anasema fa azawaju, basi hili tendo la ndoa hili, yani kule kuingia katika ndoa, fihi manafiu adhimatun, ndani yake kuna manufaa makubwa sana. A'dhamuha, lililokuwa kubwa zaidi kuliko yote, annahu, ni kwamba hilo jambo la mtu kuingia katika ndoa, wiqayatun minaz zina, ni kulindwa na kuhifadhiwa kutokana na zinaa. Wa kasrun linnadhari, na kuondosha. Kasr ni kufupisha, lakini makusudio ni kumuondoshea mtu kabisa kabisa. Ikitokezea, imetokezea bahati mbaya. Kasrun ni kumpunguzia mtu, linnadhari, kuangalia, anil harami, yale mambo ya haramu. Maana kama huna mke utakaa barabarani we kutumbua mijicho tu, itakuwa kila wakati wewe umo kwenye mitandao tu, ukitoka Google sijui umeingia Instagram, umeingia Facebook, kazi yako wewe kuangalia nani mzuri tu. Ndio kwa sababu huna yule mzuri nyumbani. Na ndio maana watu wakaambiwa mkioa oeni wanawake wanaokuvutieni, ma taba lakum minan nisai, yule ambaye anakuvutia ili wewe uwe huoni wengine kwamba ni wazuri kuliko yeye. Si kwamba hamna wazuri kuliko mke wako, wapo wengi tu, lakini kwa sababu wewe nafsi yako ndo imetulia pale, basi uoe mwanamke ambaye ukiona huku do umepishana na mtu kashtua moyo wako haraka haraka, usikubebeshe sana, kwa sababu kuna pahala ukirudi wewe ukimuona tu yule mkeo unatabasamu, unacheka. Usioe kwa fujo, kwa kulazimisha watu, nataka mke, umri ushafika, papara, lazima nioe, yoyote atakayenikalia sawa, muhimu tumie niwe na mke. Tahamaki, baada ya wiki, wiki mbili unamuona kuliko unavyomuona bibi yako au kuliko unavyomuona yoyote yule. Una, huyu vipi, mbona nitia mazonge tu tafrani, akicheka kama analia, mbona yani unaona tafrani tu, unaona mkeo mwenyewe umemuoa ukahangaisha watu. Usifanye papara katika kuoa. Oa yule ambaye huyu nkimtizama tu nacheka sawa tu, ndio. Yani ukikaa peke yako uko mbali, uko na mkeo haya tu, iko hivyo. Sio wewe ukifika muda wa kurudi nyumbani moyo unakupiga pa pa pa. Kuna watu hawatizami wake zao, anakula na mkewe nkula hivi, Shekhe, kula mtizame usoni, chekeaneni, mlishane. Wallahi mtu anawataka kumtizama mke kwa sababu akicheka huyu tayari anatisha, anacheka, anacheka naye, anacheka na mkewe. Wallahi billahi tallahi, kuna watu hawatizami. Kama ungelikuwa na nafasi kama hii tulionayo sisi, ukawa mtu anakuja na kupa kesi zake, mimi mume wangu hivi, hebu sema naye rafiki yako yule, marafiki zetu tutajua na mume. Rafiki yako naona unafuatana naye, mwambie wallahi akirudi hanitizami sasa, utafikiri si mume wangu hivi na hivi na hivi na hivi. Namuuliza, hiyo ndoa yenu ilikwenda vipi? Lakini ilikuwa na miki, mlilazimishana nyie? Ah, mwenzangu wewe, nimeshapata jawabu. Kama ndoa imekwenda hivyo ndio, hawezi kukutizama huyu, anakalazimisha. Usilazimishe. Oa, Mwenyezi Mungu asema fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni wale wanaokuvutieni wanaokupendezekeni katika wanawake, mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kwa hivyo ukioa mwanamke ambaye amekuvutia unampenda, hii itakuzuia wewe kuwa na kasr, unapunguza, bali utawacha kabisa kuangalia mambo ya haramu huku nje, kwa sababu umeoa mwanamke mwenye shepu, angalau inakuvutia, sura inakuvutia, kadha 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 kadha. Kwa hivyo wewe na mambo ya kuangalia vya nje huna. Sasa hapo mambo uwe huna mwanamke anayekuvutia, au kuna wengine hawana wanawake kabisa. Matokezeo yake nini hapo? Mahodari kila wakati unamkuta mtu si mfanya biashara kwamba ndio yuko busy na mabiashara, bali yuko kwenye mitandao ya kijamii anapekua akiangalia tu, kazi ya kusifu tu fulani fulani, anasifu tu, kazi yake kulike na kucomment, mjambo mzuri, una mguu mzuri, una nini mzuri, tafuta wako kauweke ndani. Basi haya yametajwa kwenye vitabu. Ukioa unajikinga na uzinifu, walillahi alhamdu, wa qasrun linnadhari anil harami, na kuzuia kufupisha au kuacha kabisa kuangalia yale mambo ya haramu. Wa minha, na miongoni mwa malengo au manufaa ya ndoa, husulu nasli, kupatikana kizazi, wa hifdhul ansabi, na kuhifadhi nasabu. Ndio yale tulosema watoto wakija duniani nasabu ifadhike, huyu ni mtoto wa fulani, isije ikawa kaja mtoto duniani lakini kisheria hana baba, ishakatika nasabu. Ndoa ndo inahifadhi kizazi. Makusudi Mwenyezi Mungu akaharamisha liwati, watu wasifanye yale matendo ya kaumu Luti, kwa sababu ukifanya utayashusha manii yako kwa malengo ambayo siyo yaliyowekewa. Yamewekewa haya yashuke kwa malengo ya kuhifadhi kizazi. Watu wakiingia katika ubaradhuli, wanaume wakaona raha kuwaingilia wanaume wenzao, tayari hawaoi, kazi yao kuparamia wanaume wenzao, na hili jana dume nalo halioi, linakwenda kuparamiwa huko. Hayo yote nini hayo? Kizazi chote kisha kupenda. Hifdhu nasli imewekwa ndoa. Allah tabaraka wa taala kaeka ndoa kwa sababu hizi. Anasema husulu nasli, kwanza kupatikana kizazi, wa hifdhul ansabi, na kuhifadhi nasabu, ijulikane huyu baba yake huyu, nasab, ukoo uendelee. Ukimleta mtoto nje ya ndoa, maanake ushaikata nasabu. Huyu mtoto huyu ndio hivyo hivyo anaitwa Saidi ibn Abdullah, hana babu hana lolote, huyu yuko hivyo hivyo tu. Huyu ni mtoto wa mja wa Mwenyezi Mungu, hata hivyo Saidi kapewa jina, lakini baba yake nani? Haitwi baba yake yule Muhamedi, huyu anaitwa Ibnu Abdillah, ni mtoto wa mja wa Mungu. Yule mja wa Mungu ndo mja wa Mungu, ndo kashaumbwa, kaumbwa, ndo kashaletwa duniani. Haya, ndo iko hivyo sasa. Imekuwa tabu sasa wakati wa kuozeshana mpaka tuende kakadhi, katafute wali, sijui katafute nani alomleta duniani, huyo hapo yupo, wahakadha. Almuhim, wa minha, na miongoni mwa manufaa yake, husulu sakan, ni kupatikana utulivu baina zaujaini, baina ya wale wanandoa wawili. Baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili, wal istiqraru nafsiyu, na kupatikana ule utulivu wa nafsi kwa mwenye mke, lakini alafu akawa anaishi vizuri na mke wake, maelewano, anajua kuipeleka ile ndoa, likitokezea la dosari vipi walizime haraka haraka, yale maisha yamekwenda vizuri, wanachunga mipaka, kila mmoja achunga haki za mwenziwe, wanajua nini maana ya istiqraru nafsiyu, utulivu wa nafsi, kwamba nafsi inatulizana pale mtu anaporudi nyumbani kwake au mke anapomwona mume wake amerudi katika nyumba yake. Husulu sakan ni kupatikana utulivu baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili, walistiqraru nafsiyu, na kupatikana ule utulivu, kutulizana kwa nafsi, utulivu wa nafsi. Wa minha, na miongoni mwa manufaa ya ndoa, Taawunu zaujaini ni kusaidizana hawa wanandoa wawili, ala takwini alusrati salihati, juu ya kuunda kutengeneza familia iliyokuwa njema. Taawunu azaujaini ni kusaidizana wanandoa wawili, ala takwini lusrati, juu ya kuunda kutengeneza familia as-salihati iliyokuwa njema, allati hiya ihda labinati almujtamai almuslim, familia njema ndiyo moja ya matofali ya jamii ya Kiislamu. Manake familia yangu mimi ni tofali moja, na familia yako wewe tofali la pili, na huyu tofali la tatu, mpaka inajengeka jamii ya Kiislamu madhubuti. Sasa ikiwa tofali langu mimi bovu, halina saruji nyingi, ni mchanga mtupu, nishachangia nyumba ya Kiislamu kuwa na tobo pahala fulani. Tahamaki, ukipiga tathmini kwa jamii tulizo nazo, kwa hesabu hii, nyumba, familia ndo tofali, maana yake Uislamu wetu una matobo matupu. Si nyumba ya matofali sasa, kwanza ni nyumba ya makuti tu. Kwa hivi tulivyo hivi sasa ni makuti matupu, ukitia ngumi hivi pwa, ushatoboa ndani, unaona kule, kwa sababu familia zimejengeka katika misingi ambayo si ya dini. Hata hao wenye dini wanaosifika kwamba hawa angalau wana dini, ukiingia katika majumba yao utaacha midomo wazi, utaacha midomo wazi. The way mi TV inavyoangaliwa, mi channel, mi vipindi mule ndani, subhanallah, subhanallah, fala haula wala quwwata illa billah. Ndo huyu msikitini hamsalawati, akiswali shingo upande, akirudi nyumbani kwake watoto wake ovyo, hijabu anavyovaa. Sasa huyo ndo anahudhuria madarasa, huyo ndo anashika vitabu. Rudi sasa waangalie wale wasojua hata darasa saa ngapi na lini na lini, wanakwenda kuishi vipi na wake zao hawa. Ndio kile likiletwa jambo la kujenga familia, la kujenga jamii, wao wanasema dini inafanywa ngumu, watu wamekuwa wakali, kadha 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 kadha. Kumbe dini wala si ngumu, watu hawakuwa tayari kuifuata dini. Ndiyo maana imekuwa sasa hivi kila wanachoambiwa wanakiona kipya, kumbe mambo yashazungumzwa zamani kabisa. Sasa familia yako ni tofali la kujenga jamii bora ya Kiislamu. Tofali hili likikosa saruji, likiwa bovu kwako wewe, utajua wewe vipi unaishi na familia yako. Umechangia kuiporomosha jamii ya Kiislamu. Wewe ni katika wale ambao wanasababisha mabadiliko ya kidunia, mabadiliko ya tabia nchi, mambo yanaharibika kwa sababu wewe huilei na huisimamii familia yako katika yale malezi ambayo sheria imetaka. Lakini ukianza wewe na mimi nikafanya na huyu akafuatia, tahamaki inakutikana jamii, matofali yameshikana vizuri, watu wanapita katika mirengo ya Kiislamu kabisa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi katika faida zake, taawunu zaujaini ni kusaidizana wanandoa wawili, ala takwini lusrati saliha, juu ya kutengeneza familia njema iliyonyooka kabisa, allati, familia ambayo hiya ihda labinati lmujtamai lmuslimi, hiyo familia hiyo ni mojawapo kati ya matofali almujtamai lmuslim, matofali yanayojenga mujtama, jamii ya Kiislamu. Wa minha, na miongoni mwa manufaa yake, qiyamu zauji, ni kule kusimamia mwanamume, bikafalati lmarati wa siyanatiha, kule kafala. Kafala manake ni usimamizi, majukumu ya mwanamke, wa siyanatiha, na kumlinda yule mwanamke. Ili uwe mwanamume sawasawa bwana, basi lazima uwe na mwanamke ambaye unamchunga. Kile kupewa mtu wa kumchunga, wa kumwendesha, basi huo ndo ujana dume wenyewe. Mpaka akasema arrijalu qawwamuna ala nisai, basi mpaka mwanamume atimie kisawasawa, awe na mwanamke wa kumwambia usifanye hivyo, arudia tena anafanya, anamkera, anamrekebisha hivi na hivi. Ukijiona unaweza, humkaripii, humpigi mangumi, anakera vo, lakini humpigi mangumi. Wewe kazi yako kusema kila siku, jana amekwambia hivi hivi, we leo umerudia tena, unagomba alafu unabembeleza, unagomba alafu unabembeleza. Hiyo ndio ujana dume huo, huo ndio ujana dume. Ingawa baadhi ya watu ujana dume wao ni kwenye kupiga na hivi na hivi, wala kabisa sheria haikulenga kabisa huko. Hata huo mwanya ulioruhusiwa kupiga, Mtume kaeka mipaka. Ukipiga baba ndio so umepewa tena wadhribuhunna, una ruhusa ya kumpiga mwanamke ukatafuta pahala ukamtia mangumi. La, dharban ghaira mubarrih, mwanamke anapigwa pigo lisiloumiza, lisilotia ulemavu, lisilotia dosari.
Piga kofi tu, wala hakuna malengo mafaida ya kupiga. Mwanamke basi anasimamiwa kwa maneno mazuri, kwa maelekezo mazuri ya hapa na pale. Kwa hivyo katika malengo ni wewe mume kupata thawabu za bure. Yule mwanamke ni mke wako, kile ukimhudumikia, kafala, usimamizi, dhamana ile kuisimamia mwanamke, wewe ndo unajaza thawabu pale. Yule samaki ukipeleka kipande cha samaki, Mtume anasema hata ma taj'alahu fi fi imraatika au taj'aluhu fi fi imraatika, mpaka kile unachokiweka katika kinywa cha mkeo ni sadaka kwako, ukinuia kwa ajili ya Allah taala. Aya, thawabu za bure. Tendo la ndoa lile la halali ambalo lazima ulifanye, kufanya kwake ni thawabu. Manake ndo ukaambiwa mwenye ndoa na nusu ya dini, uliobakisha huko malizia tena. Ehe, kwa sababu mithawabu inayopatikana mle ndani ya ndoa ni mingi, lau kama watu watakuwa wanajielewa. Basi qiyamu zauji, kusimamia mwanamume, bikafalati lmarati, kumlea na kumhudumikia mwanamke, wasiyanatiha, na kumlinda vizuri mke wako wewe, watu wengine wasifaidi chochote isipokuwa kwa dharura, wasione kitu. Wa qiyamu lmarati, na upande wa pili na mwanamke naye kupata kusimamia biamali lbaiti, yale makazi, kazi za nyumbani, mwanamke naye apate ndo pepo yake hiyo. Akuwemo mle ndani ya nyumba yake mle, anafagia, anakosha vyombo, ndo pepo yake mwanamke. Ni katika mafaida makubwa. Angekuwa kwao anakosha vyombo vile vile, anafagia vile vile, lakini hapati ule ujira akimfagilia mumewe na akimkoshea vyombo mumewe. Angalia Allah tabaraka wa taala wako mkubwa. Tutafahamiana vizuri eh? Kwao anapika, lakini si kwa thawabu zile anazompikia mumewe. Mume akarudi akaja akala chakula akafurahia, do kafanya jambo kubwa mwanamke. Mwenyezi Mungu kaeka ndoa ndio inasababisha ujira mkubwa kama huo. Wa qiyami, kabla turudishe kwenye kiamu ya kwanza, wa qiyamu almar'ati bi a'mali albaiti, na kusimamia mwanamke yale makazi, zile kazi zile za ndani ya nyumba. Wa adauha, na kutekeleza kwake yule mwanamke kutekeleza liwadhifatiha sahiha, yale majukumu yake yaliyokuwa sahihi fil hayati, katika uhai huu. Majukumu sahihi aliyoumbiwa mwanamke ni kushughulikia nyumba, sio kwenda kuwa sekretari huko. Kwa hivyo anapata kuyatekeleza akiwa na mume. La kama yaddaihi a'da'u almar'a, sivyo kama wanavyodai maadui wa mwanamke. Maadui wa mwanamke wanadai, wa a'da'u almujtama'i, na maadui wa kijamii wanadai nini? Min anna almar'ata, ya kwamba mwanamke sharikatu rajuli, ni mshirika wa mwanamme, anaweza kushirikiana na mwanamme fil amali, katika kufanya kazi, kharij albaiti, nje ya nyumba huko mwanamke anaweza kwenda. Nadhani muda wa adhana tayari, kwanza tuadhini kwanza, alafu tukamilishe hii habari. Miongoni mwa hayo manufaa ya ndoa, qiyamu zauji, ni kusimamia mwanamume, bikafalati almar'ati, kule kumlea na kumhudumikia mwanamke, wasiyanatiha, na kumlinda na kumhifadhi. Akifanya hivyo mithawabu mikubwa anaipata. Hayo hayapati isipokuwa awe ndani ya ndoa. Wa qiyamu almar'ati, na kusimamia mwanamke biamali lbaiti, matendo na zile kazi za ndani ya nyumba, wa adauha, na kutekeleza yule mwanamke liwadhifatiha sahiha, yale majukumu yake yaliyokuwa sahihi fil hayati, katika uhai huu. Majukumu sahihi hasa ni mwanamke kusimamia nyumba yake, kulea watoto kadha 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 kadha. Sivyo kabisa, la kama yaddaihi a'dau lmar'ati, sivyo kabisa kama wanavyodai maadui wa mwanamke, wa a'dau lmujtamai, na maadui wa jamii. Wanadai min anna almar'ata, ya kwamba mwanamke sharikatu rajuli, ndiye mshirika wa mwanamme, anaweza kushirikiana na mwanamme fil amali, katika kufanya kazi mbalimbali, kharija albaiti, nje ya nyumba. Hilo jambo sio kweli kabisa kabisa. Fa akhrajuha, basi wakamtoa mwanamke min baitiha, katika nyumba yake, kwa kumwekea makongamano, sijui kumwekea vikao mbalimbali ambavyo wenyewe wanaita sijui matamasha. Mwanamke akiwezeshwa anaweza, basi na wanawake wapumbavu wakaja tele, yaani wanawake wapumbavu wasiojifahamu nini hasa Wanatakiwa wafanye. Wale wenye kujielewa wakaona kwamba hapa tunatolewa katika mstari wa dini sawa sawa, hatuyataki sisi haya. Kutolewa, kupelekwa mikutanoni, kifua mbele mtu. Na mwingine akwambia lakini sina vaa shungi langu. Unakwenda kufanya nini mkutanoni wewe mwanamke? Unakwenda kufanya nini kwenye mkutano wewe? Wewe una mume anataka kupikiwa huko na kufuliwa na kufanywa mambo huko. Mkutanoni kijisura kaeka sura yake mbele pale kwenye mkutano hivi. Kuna nini huku? Watu wakamtoa, njoo kwenye makongamano. Akifika kule anaambiwa usikubali kuwekwa ndani tu bwana wewe, kama mfungwa bwana wewe. Mwanamke akiwezesha anaweza, ujasiriamali, ukadha kadha kadha kadha. Palipoharibika pale pale watu walipoanza kuwatoa wanawake nje. Eti na wao wanazunguka, ukienda huku, ukienda huku, ukienda huku. Mazingira ya watu bwana, kunatakiwa kuwe na suku nisa, soko la wanawake ni huku, wanawake wako sokoni, soko lao lile pale, soko la wanaume lile kule, laldala za wanawake zile pale, laldala za wanaume zile pale. Kila mmoja kivyake vyake, mambo ya kike ni kike, mambo ya kiume ni kiume. Yalipoanza kuharibika ni pale ambapo wanawake wakienda kuchanganyika na wanaume katika mambo. Tahamaki ndio mwanamke unamkuta na kutovukia adabu, kwa sababu kashaombwa namba ya simu huko nje, na wewe na yeye mna maugomvi mawili matatu. Sasa kashapata mtu kamwomba namba ya simu, anaanza kumzuzua. Na wanawake hata awe na umri gani maskini, yani dhaifu, hawafikirii, wingi wao wako hivyo. Anaomba namba ya simu, vichati vinaanza, unamwona anaanza ujeuri, na yeye yuko busy kila wakati, wewe unafikiri yuko WhatsApp na mashoga zake sijui kama group, kumbe anazuzuliwa na mwanamume bwana, mpaka unakuja kutahamaki bwana, tayari mambo yashaharibika na hakuna alama pale kwamba kishaingiliwa yule. Kwa zamani ana habari za ana bana, kila siku anakuaga anakwenda kwa mama yake, kumbe anakwenda kwa huyo alomchukulia namba ya simu sokoni, kakutana naye huko. Fa akhrajuha min baitiha, wakamtoa mwanamke katika nyumba yake, waazaluha, na wakamuondosha, waazaluha, na wakamuondosha, an wadhifatiha sahiha, kutoka kwenye yale majukumu yake yaliyokuwa sahihi. Wasallamuha amala ghairiha, na wakampachika kazi za mtu mwingine asiyekuwa yeye, kazi za wanaume kapachika mwanamke. Mpaka sasa hivi kuna miaskari mijanajeshi eti wanawake, kazi ya kiume kabisa, kazi za ukakamavu wanawake. Fala haula wala quwwata illa billah. Wasallamuha, wakampachika, wakampa yeye amala ghairiha, kazi za watu wengine. Wasallamu amalaha ila ghairiha, na wakawapa kazi zao wanawake kuzipeleka kwa watu wengine. Yani zile kazi sasa alizotakiwa kuzifanya mwanamke ndani ya nyumba, kwa sababu kashatoka yeye anakwenda kufanya kazi za watu wengine hazimuhusu. Sasa hivi zake yeye hazina mtu, kwa hivyo kazi zake za asili ila ghairiha zikasalimishwa zikapelekwa kwa mtu mwingine. Sasa mambo ndio yalipoanza kuharibika. Yeye ndo alitakiwa leo watoto wake, kampa mtu mwingine majukumu ya kulea watoto wake. Watoto wanakosa ile huruma ya umama. Ndio kila siku mambo yaishi kurushwa kwenye WhatsApp, mfanyakazi huyo kafanya hivi, kampiga mtoto vibao, sijui kamfanya kama tulimwekea kamera tumemtega. Ndio, kwa sababu ungelikuwa wewe mwenyewe hata angekukera vipi pengine usingethubutu kumpiga bao hilo, ni mwanao eti. Lakini kwa sababu uliyempa si kazi yake ile. Sasa tahamaki anafanya lile jambo analiharibu. Basi wasallamu amalaha, na wakazisalimisha kazi za mwanamke, wakazipeleka kazi za mwanamke zile za hakika ila ghairiha, wakazipeleka kwa mtu mwingine asiyekuwa yeye, kwa sababu yeye mwenyewe hayupo. Basi kuanzia hapo fakhtalla nidhamul usrati, ikaingia dosari, ikhtalla, ikaingia dosari nidhamul usrati, ile nidhamu ya familia. Familia sasa ikaanza kuleta mwanya, mpasuko. Wasaa tafahum, na ikawa mbaya ile fahamu, mafahamiano yani yakaharibika mafahamiano baina zaujaini, baina ya mke na mume, kwa sababu mwanamke kazini alikoajiriwa ana maamiliano na wanaume, basi mpaka ikatengenezeka jambo la kwamba hakuna uzito wote kule kuchekeana, mambo poa. Wakati mwingine mikono watu hupeana, mke wa mtu ndo hupeana mikono, hupelekeana chai, kaka, kazi zangu sijazimaliza bazo, anampelekea mfanyakazi mwenzio wa kiume, nsaidie kazi zangu mwenzangu we, na mafaili yamenjaa ja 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 ja. Ukimtizama mwanamme anampelekea pale, ehe, ndio mazoea, anakwenda mpaka ni drop nyumbani hapo, anampakia kwenye gari yake, ndo kazini eti ni drop nyumbani ta. Na wakati mwingine mijana dume inayashuhudia hayo, mkewe kashushwa, anaona raha, mkewe anatoka ofisini. Wewe unajua toka ilikotoka mpaka hapo ilipofika gari imepakiwa, gari hii vioo vina tinted, Unajua kuna nini kinaendelea humo ndani wewe? Basi hana hata wasiwasi da youth, mijadala mingine haina hata wivu kabisa. Haya yanafanyika kabisa, ndio iko hivyo maisha ya watu hivi sasa. Ni upuuzi wa hali ya juu. Lakini sasa ikawa kuna suu tafahum, mafahamiano mabaya baina zaujaini, baina ya mke na mume. Kwa nini? Mwanamke yuko kazini, mume karudi nyumbani, ndani ya nyumba kuna dada wa kazi. Sasa mwanamke anaanza kupata mashaka, kwa nini wewe unarudi nyumbani kuna dada wa kazi peke yake humu ndani? Sasa si ungekuwepo wewe angerudi kwako wewe, lakini wewe hupo, huyo anataka kula, anataka hivi, anataka hivi. Mke aanze kumdhania vibaya, au mume naye aanze kupeleka mawazo mabaya kwa mkewe, nini anafanya kazi na wanaume? Suu tafahum zinaanza. Wewe ungekaa nyumbani kwako mwanamke ukafanya pirika zako, mume akirudi anakukuta wewe, mume nafsi yake imetulia, mke wangu yuko nyumbani, na mke nafsi yake imetulia, mume akirudi ananikuta mimi ndani ya nyumba, khalas intahat alqadhiya. Lakini sasa imekuwa huyu kaenda kufanya kazi zisizomuhusu, inabidi ndani ya nyumba kaletwa mtu mwingine kufanya kazi zake. Sasa imekuwa kuna suu tafahum, maelewano mabaya, maneno kila siku. Ndio maana nakushuku na kuona umekuwa hivi siku hizi, ujeuri, kitu kadha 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 kadha. Mimma, katika mambo ambayo yusabibu fi kathirin min alahyani, inasababisha katika nyakati nyingi. Yusabibu, mambo haya yanasababisha fi kathirin min alahyani, katika mida mingi, katika nyakati nyingi, yani mara nyingi inasababisha alfiraqu, mimma yusabibu alfiraqa, inasababisha kutengana bainahuma, baina ya mke na mume. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hizo, maugomvi yanaanzia kama hivyo, alfiraqa bainahuma au albaqaa ala madhadhin, au kubakia ile ndoa, lakini inabakia vipi? Ala madhadhin, juu ya karaha. Madhadh ni kule kujilazimisha pamoja na maumivu, kwamba naendelea ndo ninaishi naye tu, nishazaa naye, lakini ananisumbua, ananitesa, ananihangaisha, mjeuri kawa, uwezi niache, nitaolewa kwa ofisini, watu wote wananitaka mimi, ukiniacha leo mimi naolewa kesho. Hivyo anamwambia mwanamke, anamwambia mumewe hivyo. Kawa jeuri, mdomo mkali, kwa sababu pengine yuko ana bosi, sijui anamfanya kazi mwenziwe huko, ashamdanganya, akikuacha tu usiwe na wasiwasi, tunadaka mzigo sisi. Pumbavu kitambi yule. Anakwambia nini wewe? Kitambi, au sio? Kitambi. Haya, unaona mambo hayo. Na yeye anaamini kwamba da kweli kitambi. Anaanza kukushusha thamani kwa maneno ya watu. Wakati mwanzo cha kitambi alikuwa nikipenda nikilalia na nini na nini. Sasa ishakuwa anaona kitambi mzigo. Basi anabakia katika ile ndoa baada ya maugomvi, mivutano ya mke na mume, ala madhadhin, juu ya uchukivu, maumivu makubwa ya moyo, mawazo, stress, wa nakdin, kadhalika vile vile nakd. Nakd maana yake ni uchache wa kheri. Kheri zinapungua kwa sababu ya miugomvi. An-nakd maana yake ni uchache wa baraka ndani ya ndoa. Ndoa inabakia, watu hawapeani talaka, lakini wanaishi juu ya nuksi, mabalaa, tafrani na nini, tafrani, yani mizozo, haishi katika ndoa. Wakipatana leo, kesho ugomvi, siku mbili, ya tatu ugomvi, iko hivyo tu. Kwa nini? Kwa sababu tayari watu wana vitu katika moyo, mambo yalivyo vile ndani ya nyumba. Yote haya yanasababika kwa sababu ya kutoka mwanamke ndani ya nyumba kwenda huko nje kufanya mambo yasiyomuhusu, ndani huko nyumbani mambo yanaharibika. Sasa tukija tutakuja kuondokea kuyasoma maneno ya Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti akielezea uhakika wa mambo ulivyo, madhara ya mwanamke kutolewa katika nyumba kuingizwa katika majukumu yasiyomuhusu. Kuna madhara makubwa sana hayo, insha Allah tutakuja kuyaona katika darsa ya kesho biidhnillah, wiki ijayo insha Allah biidhnillah alkarim, katika siku ya Jumamosi insha Allah. Allahu ta'ala a'la wa a'lam.